Wanafunzi wahitimu wa kidato cha sita wa shule ya sekondari Tusiime mwaka 2023 wametakiwa kusoma kwa bidii ili kufikia lengo tarajiwa la kupata fursa za ufadhili wa masomo unaotolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushauri huo umetolewa na afisa elimu sekondari halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Alhaji Musa Ali, wakati akizungumza katika mahafali ya 13 ya wanafunzi wa kidato cha sita wa mwaka 2023.
Katika serikali yetu, rais wetu mpendwa amekuwa akitoa fursa, na sasa tuna Dr. Samia Suluhu Hassan Scholarship kwa ajili ya wanafunzi wanaofanya vizuri masomo ya sayansi na hasa masomo ya PCB na PCM kwa watoto wa kike. Fursa hizo ziko wazi. Kazi yenu kubwa ni kusoma kwa bidii na kupata ushindi mzuri, kwani kinachotakiwa hapo ni kupata daraja la kwanza pointi 3 mpaka 6. Ukipata basi fursa iko wazi.
Alhaji Musa Ali amesema katika kuimarisha sekta ya elimu nchini, serikali imekuwa ikifanya maboresho mbalimbali ikiwemo kuwawezesha walimu.
Endelea kutoa mafunzo ya sayansi kwa walimu wote walio katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Takriban walimu 370 wamepata mafunzo hayo. Tunaendelea kufanya hivyo kwa masomo ya Kiingereza, Kiswahili na mengineyo. Lengo hapa ni kuboresha taaluma na watoto wote waweze kupata elimu iliyo bora.
Makamo mkuu wa shule ya Tusiime Laurent Gama amesema shule ya Tusiime imekuwa ikiunga mkono juhudi za serikali kwa kuandaa vijana wenye vipaji na uadilifu. Hata hivyo, amesema katika kuboresha sekta ya elimu, shule ya sekondari Tusiime imebainisha juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa kuzingatia mwelekeo wa nchi ambayo katika sekta ya elimu tunalenga kwenye kujenga ujuzi, lakini pia kujenga uadilifu na nidhamu kwa jamii. Taasisi zote tatu, kwa maana shule ya awali, msingi na sekondari, zimejiandaa vya kutosha na zimejipanga katika kutekeleza azma hiyo ya serikali. Tunaunga mkono jitihada za serikali za kuandaa vijana kuwa waadilifu na wenye ujuzi wa kutosha.
Na haya ni matarajio ya wanafunzi hawa ambao hivi karibuni wanatarajia kukamilisha safari yao ya masomo ya elimu ya sekondari kwa kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha sita.
Shule ya Tusiime ina malezi mazuri na maadili mazuri. Inafundisha watu kujijenga katika mambo ya kielimu na mambo maisha ya nyumbani pia, kila sehemu inasaidia.
Kupitia elimu yangu na malengo ya kuwa engineer au vyovyote Mungu atakavyopanga, lakini mimi katika moyo wangu ni kuwa engineer vyovyote vile, na naamini shule ya Tusiime inaniwezesha kivyovyote.
Wazazi nao walikuwa na haya ya kuzungumza juu ya shule ya Tusiime.
Kwanza namba moja, maadili. Namba mbili, taaluma. Watoto wale ambao wamesoma Tusiime, hata ukiwakuta katika maisha ya kawaida wakiwa watu wazima, wanakuwa tofauti na watoto waliosoma katika shule zingine. Kitaaluma pia Tusiime iko juu sana.
Ninawaombea kwanza shule nzima kwenye mtihani huu wanaoanza mwezi wa 5. Mungu awabariki sana na kila mwanafunzi apate division 1. Na ninawaombea wamalize shule zao vizuri na tutaendeleza kuwasomesha. Tunahitaji na sisi mainjinia, mafamasia, mawaziri. Yani tunaombea kwa ujumla. Mungu ni mwema kwa kweli na Mungu atende mema katika ishi.
Shule ya sekondari Tusiime imekuwa kinara kutokana na kuwawezesha wanafunzi kukidhi katika taaluma, lakini vipaji pia.